Jiji la Tanga halikuachwa nyuma katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeboresha miundombinu ya barabara. Sasa hivi tuna miundombinu ya barabara za lami, tuna miundombinu ya barabara za changarawe. Sasa hivi jiji la Tanga ambalo lina kata 27 na mitaa 181 linapitika wakati wote, vipindi vyote, vipindi vya mvua na vipindi vya kiangazi linapitika. Tumepata milioni 80 kwa ajili ya kujenga bweni kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, bweni lile limejengwa. Tumepata zaidi ya milioni 500 za Uviko kwa ajili ya huduma ya maji. Tumesambaza maji kwenye maeneo ya kata Maweni ambapo walikuwa hawana maji. Tumeletewa fedha zaidi ya bilioni 1.2 kwa ajili ya kitega uchumi, jengo la kimkakati ambalo liko kwenye hoteli ya Kange pale, na nino stendi ya Kange. Lakini pia tumeletewa zaidi ya milioni 540 kwa ajili ya soko la machinga. Naona mnaona ujenzi unaendelea pale Kange, ambapo na sisi tutaongeza fedha zetu za ndani. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga tumejenga madarasa 195, karibu bilioni 1.9 madarasa yamejengwa kwa fedha zetu za ndani. Madarasa 95 kwa shule za msingi tumejenga kwa fedha zetu za ndani. Lakini pia tumejenga madarasa 5 kwa fedha zetu za ndani kwa ajili ya shule za sekondari. Lakini tunapeleka shilingi milioni 300 kujenga soko la Deep Sea mwaka huu wa fedha. Pale Deep Sea tunataka kujenga mwalo mzuri wa kisasa. Tumepeleka milioni 300. Lakini tumepeleka shilingi milioni 250 mlango wa chuma kwa ajili ya kujenga soko la kisasa pale mlango wa chuma. Lakini tunataka kujenga zahanati OPD pale Mzingani, tumeshapeleka karibu milioni 150. Tunategemea kujenga shule ya English medium badala ya Changa English medium na Darajani English medium. Sasa tunategemea kujenga tena shule ya English medium ukanda huu wa Pongwe. Tumepeleka shilingi milioni 250 kwa wakazi wanaokaa yale maeneo ya Pongwe wapate English medium. Kwa hiyo hii ni mipango ya Tanga Jiji, lakini tunategemea kutandika lami kilomita 2 kwa fedha zetu za ndani kwenye kata za Ngamiani. Lakini pia mfuko wa jimbo wa Mheshimiwa mbunge umetumia fedha nyingi kwa ajili ya kununua madawati na kuhakikisha watoto wote wanakaa kwenye madawati katika shule za msingi na sekondari. Lakini pia mfuko wa jimbo mwaka huu umeamua kununua taa za barabarani. Tumetoa karibu milioni 12 na laki sita Ngamiani Kaskazini, milioni 12 na laki sita Ngamiani Kati, milioni 12 na laki sita Ngamiani Kusini tumetoa milioni 6 kata ya Central. Lengo ni kuhakikisha jiji la Tanga linakuwa na mwanga wakati wote, linapitika na shughuli za kiuchumi zinafanyika mchana na usiku. Na haya yote yamefanywa kwa kusimamiwa na baraza la madiwani, kwa kusimamiwa na mheshimiwa mbunge ambaye anayewakilisha serikali kuu, ambaye anawakilisha muhimili wa bunge, lakini pia ni diwani. Kwa hiyo vitu hivi vinakwenda, na halmashauri ya jiji la Tanga sasa hivi inapiga hatua kubwa. Mfano kwenye mikopo ya wanawake na vijana na walemavu, mpaka juzi tumeshatoa bilioni 2 na milioni 88. Bilioni 2 na milioni 88. Yani mwaka wa fedha 21 na kota ya kwanza ya mwaka 22 23 tumetoa bilioni 2 na milioni 88. Tumeshatoa fedha kwa vikundi 115 vikundi vya wanawake, tumetoa vikundi 74 vikundi vya vijana, tumetoa vikundi 24 vikundi vya walemavu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Tanga ijayo itakuwa inafurahisha sana. Tanga ijayo itakuwa ni ya maendeleo sana. Tanga ijayo itakuwa ni yenye kuvutia na yenye kuwapendezesha watu wengine kuvutiwa kuja kuishi Tanga.